Penye wazee hapaharibiki jambo, ni usemi mashuhuri na bila shaka ndio sababu wako hapa. Sura hizi zilifanya kazi kubwa ambayo ndio sababu ya kujivunia mpaka leo njia hii nafuu na ya uhakika ya usafirishaji. Imepita dahari ya miaka, ingawa jina limebadilika, si tena wafanyakazi bali wastaafu. Lakini hii haitoshi kuficha mapenzi na furaha ya kuwa hapa kwa mara nyingine tena. Wafanyakazi wastaafu wa shirika la Reli Tanzania wakiongozwa na waliokuwa wakurugenzi wakuu wanatembelea jengo la stesheni ya Dar es Salaam na kujionea maendeleo ya ujenzi wa reli ya kisasa. Ugeni huu ulipokelewa na mkurugenzi mkuu Masanja Kungu Kadogosa na kupata nafasi ya kutembelea mradi kuanzia kilomita 0 Dar es Salaam mpaka umbali wa kilomita 27 kilipo kituo cha kwanza cha kupozea umeme katika mradi.
Ziara ya leo ina utofauti mkubwa sana kwa sababu ujue wageni hao tuliowapokea ni viongozi, kuna wafanyakazi waliostaafu, lakini kuna viongozi mle ndani waliostaafu kwa maana ya wakurugenzi kwa waliokuwa na nafasi kama ya kwangu. Kwa hiyo ni ugeni ambao ni tofauti sana. Na ni wageni au ni wageni kwa sababu si wageni, ni watu ambao walikuwepo wanaifahamu reli. Na ndio maana hata maswali yao ukiona wanauliza, hawaulizi sio maswali ya wageni haya. Unaona kwamba ni maswali ambayo yanaonyesha kwamba ni watu waliokuwepo. Kwa hiyo sisi tumefurahi sana. Unajua reli ina historia ndefu sana. Lakini ujio wa mkurugenzi mkuu mstaafu Mheshimiwa Janguo, Athmani Janguo, ni sisi tulikuwa tunamsikia tu. Wakati mwingine tumeona bungeni akizungumza, leo tunaye hapa. Tuna mzee Mboma pale, tuna mzee Injinia Mshana. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana. Mzee Mshana alikuwa ni managing director wa TRL. Na yule ndo aliye handover kwangu mimi. Kwa hiyo ni ugeni mzuri sana kwangu kwa historia, na ndio maana nimeamua kwamba nitakuwa nao kutoka kule mpaka huko mwisho.
Ziara hii inafanyika wakati ambapo Tanzania inashuhudia matokeo ya uthubutu na uwekezaji mkubwa wa serikali katika ujenzi wa reli ya kisasa. Mkurugenzi mkuu Masanja Kungu Kadogosa anasema kuwa kundi hili lina nafasi na mchango mkubwa kwa shirika wakati ambapo tunaelekea katika usasa wa miundombinu.
Usipojua unakotoka itakuwa shida kufika unakoenda. Kwa hiyo ni sehemu ya safari, na ujenzi wa taasisi hujengi mara moja. Kuna lazima appreciate kwamba kuna wenzako waliokutangulia na walifanya kazi kubwa tu. Haina maana kwamba sisi tunapojenga standard gauge hivi kwamba tuna akili sana kuliko wao. Hapana, ni wakati. Yaani sisi wakati ndio umetufanya tuwe katika event hizi, na tunashukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo kujua history tulikotoka, tulikuwa tunasimuliwa hapo na Mzee Janguo wakati ule wanahangaika kwa sababu East Africa ilipovunjika wanabidi waanze kutengeneza taasisi mpya ya hapa Tanzania. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua historia na kuappreciate kwamba kuna wenzetu waliokuwepo kwenye taasisi hii walifanya, na ndio maana tunao sasa hivi leo. Wangesema kwamba wakati ule wakanini pengine kwa ni juma chakavu, pengine hata reli isingekuwepo. Kwa hiyo ni kuappreciate ulikotoka ili ufike unakoenda.
Mhandisi Elias Mshana alipata kuhudumu kama kiongozi mkuu wa TRL. Alimaliza muda wake wa kutumikia wakati ambao dalili za mwanzo kabisa za mabadiliko makubwa tunayoshuhudia sasa zikianza kuonekana. Pamoja na hilo, anakiri kuwa bado haikuwa rahisi kupata picha ya mapinduzi makubwa yanayoshuhudiwa sasa kwa kipindi kifupi kama ilivyo.
Kwa hiyo kwa mbali ungeona kwamba itakavyokuwa, lakini bila shaka katika kujenga kuna modification nyingi ambayo pengine ile design ya mwanzo haikuwa na hizo provisions, lakini kwa sasa ina maana kutakuwa na additions kwenye ile design ya mwanzo.
Mzee Linford Mboma alipata kuliongoza shirika na kushuhudia ubinafsishwaji wa TRC katika kipindi chake cha uongozi. Anasema anakoshwa zaidi na ukweli kuwa SGR itakwenda kuleta mabadiliko makubwa katika muda wa safari.
Kuna mabadiliko mazuri na hasa hasa kubwa ni kwamba katika sehemu tuliyopita kule mpishano wa barabara na reli si kama zamani kwamba mmoja anasimama. Ni aidha Reli inapanda juu, panakuwa na daraja tu la kupitisha barabara chini, au reli iko chini lakini barabara juu. Sasa abiria wamekuwa emancipated, yani wameweza, wamepata kitu kizuri. Kama speed hii itakuwa maintained ya 160 kilometers per hour, ni kwamba ni rahisi mtu kuondoka hapa jioni akafika Mwanza au Kigoma akafanya kazi yake akamaliza, na jioni tena akarudi na night train kurudi Dar es Salaam.
Katika mfululizo wa viongozi hao wakuu wa shirika, yupo ambaye alivaa viatu hivi katika wakati ambao pengine ulikuwa mgumu zaidi, Mzee Athumani Janguo. Baada ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kuvunjika, Tanzania ililazimika kuanzisha shirika la reli ili kuendeleza huduma iliyorahisisha shughuli nyingi kwa wakati huo.
Sasa kuna mabadiliko makubwa sana, na sisi kama vile ilivyokuwa mwalimu akifundisha wanafunzi halafu kisha wanafunzi wakiendelea wanasoma zaidi ya yeye, kwa hiyo mwalimu anakuwa very proud. Na mimi nasema tu kwamba nikilinganisha wakati ule na sasa, maendeleo ambayo yamefanywa na management ya hivi sasa ni makubwa sana, ambaye nisingeweza kuyategemea huko tulikoanzia sisi, kwa sababu ya hali imebadilika kwa kila aina. Mategemeo yangu ni kwamba huko tuendako mambo yatakuwa mazuri zaidi, kwa sababu watu hujifunza kutoka hatua moja kwenda nyingine. Na hapa hivi sasa kweli maendeleo ni makubwa sana, lakini naamini kwamba nikiangalia na management ambayo iko hivi sasa, vijana wa sasa wamesoma vizuri na nini, na kuna kwa sababu ya maendeleo ya mawasiliano kidunia, nadhani kuna mengi sana ambaye yatakuwa yamefanyika kufuatana na uvumbuzi wao watakaofanya na kutokana na jinsi watakaweza kuona kwamba nchi zingine ambazo zimepiga hatua zimefanya hatua gani.
Hemed Mohamed, TRC, Reli TV.